Najua sauti hii itafikia kila mtu. Nasalimu mkaaji yeyote wa Kongo ambaye anayeishi Kongo, ambaye anayeishi nje ya Kongo, yaani diaspora yote, mahali popote munapokuwa watu wenye kuishi mdiaspora na wenye kuishi hapa kwetu Kongo. Hii ni sauti yangu mimi Generale Mzalendo James Fyeka Adui napo wasalimu na nikija kuwapa hii taarifa au habari. Kinywa ni yangu na maneno ni yangu, ila Mungu mwenyewe ndiye alipitia watumishi wake ambao wanashinda ndani ya maombi kwenye milima wakimwabudu Mungu kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Waliona wanitumikishe kwa kutoa hii sauti. Sauti si yangu, lakini ni ya watumishi wa Mungu pamoja na Mungu. Hao ndio waliniambia niseme haya maneno. Na yeyote mzalendo mahali popote atakapokuwa, mzalendo sio kuwa tu ni mzalendo, mzalendo sawa wazao waza tu, hapana. Ukuwa wewe ni FARDC ambaye unatumikia nchi yako ya Kongo, una wivu ya nchi ya Kongo, jua ya kwamba wewe ni mzalendo, kama vile baba wa taifa Rais Tshisekedi ni mzalendo. Na hii sauti ninayoitoa, watumishi wa Mungu ambao wanaendelea kutuombea sisi wote wenyeji wa nchi ya Kongo, wananiambia nitoe sauti hivi: nchi ya Kongo kama inaendelea kugotomezwa, inaendelea kupata matatizo, kama nchi ya Kongo haipati amani, ni wale wanajeshi wa FARDC ambao walikuwa wakitumika na Joseph Kabila Kanambe, ndo wenyewe wanayumbisha msalama mdogo mwa nchi yetu ya Kongo. Kabila wale watretre ambao wakitudanganya ya kwamba ni wa FARDC, kumbe ni watretre ambao wanakolabore na M23, bado hawayatulia, bado hawayaacha. Nchi yetu ingali na tatizo. Hiyo ni sauti kutoka kwa Mungu, hata kama iko inapitia kwangu mimi Fyeka Adui. Hiyo ni ukweli, nimetumwa. Sikukuja kwa ajili yangu mimi peke binafsi, lakini natumwa na Mungu kupitia watumishi wake. Sauti hii kama gisi niliambiliwa, wanasema hivi: kuna wazalendo wamoja, ni wazalendo wakijiita wazalendo, wanatumikishwa na wale watumishi wa RCD kwa kuharibu nchi ya Kongo, kwa kutomeza nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo endelee kupata tatizo, ikuwe balikanize na wanyang'anyi Wanyarwanda wa M23 wa AFC watwigwanyeho. Hao wote ni watumishi wa Rwanda. Rwanda akitumikisha nani? Joseph Kabila Kanambe, yani rais mstaafu wa zamani, ambaye mzalendo kamilifu Tshisekedi aliyemgomboa. Mungu anasema kwa sauti yake kupitia watumishi, vita itakoma, lakini mbele vita ikome, kwa sababu na sisi wazalendo tunaingilia kati watu ambao wanatumikishwa na RCD, tutamaliza rahia yake, na kisha kumaliza rahia yake, sisi wazalendo ambao tunajijua ya kwamba tuko tuna kolabore na FARDC ambayo inatumikishwa na Rwanda, Bajoni Numbi, bale Bajoni Numbi ni batumishi ya Rwanda. John Numbi alikuwa chef d'etat major wa Joseph Kabila Kanambe. Ule John Numbi anaendelea kukonvekre wazalendo. John Numbi ndio anatumikishwa na Kabila kila sasa. John Numbi naye anaendelea kukonvekre wazalendo waharibu nchi, waharibu mimea ya Bwana, waharibu nchi, waharibu rahia, kama rahia na kufa kupitia Kabila na John Numbi. Mungu anapitia mwatumishi wake anasema Wewe mzalendo ambaye unakubali kukula pesa, unakubali konveki ya FARDC ambaye anatumika na alitumika kama RCD na mpaka hivi ako konveki na Kabila, ako konveki na John Numbi. Lakini Mungu anasema watu watakufa wengi zaidi, lakini atatuma wanajeshi watano. Ndio gisi Mungu anasema niwaambie. Mungu anasema niambie FARDC, niambie serikali ya Kongo, niambie na wazalendo wote, niambie na rahia yote ya kwamba Mungu anasema hivi, kwa sasa anatatuma wanajeshi watano, wasoda watano watamaliza vita ya Kongo. Hiyo ndiyo maneno Mungu alisema, anatatuma wasoda watano, hakusema wasita, alisema watano, na hao wasoda watano ndio watamaliza vita ya Kongo. Hayo ndio maneno Mungu alisema kupitia watumishi wa Mungu, na wale watumishi ya Mungu wakaja kwangu Mfyeka Adui wakaniambia yale niyaseme, na nikaona ni vema niyaseme mbele ya watu kwenye mtandaoni. Atakayekuwa na masikio mazuri asikie, na yule ambaye hatasikia ole kwake. Natoa mzigo Mfyeka Adui.